Yes, bwana, mwezi wa sita umeanza, tukizungumzia kwamba leo ni tarehe 2 mwezi wa sita katika mwaka 2022. Bwana, takwimu zimekuwa zikitoka kila mwezi na kila miaka, zimekuwa zikionyesha wazi kabisa kwamba ni wasanii gani wanafanya vizuri kwelikweli katika mitandao ya kijamii. Sasa niko hapa na takriban wasanii 10 waliofanya vizuri kwelikweli katika mtandao ule pale wa YouTube, na huu ni mwezi wa sita. Hivyo basi tutaangalia mwezi ule wa tano ni nani amefanya vizuri na ni nani hajafanya vizuri na ni nani ameingia top 10 katika wasanii wa Bongo Flava ambao wamefanya vizuri kwelikweli katika mwezi ule wa tano katika mwaka 2022. Bwana, niko na orodha ya majina 10 ya wasanii wa Bongo Flava katika nchi hii nzima ya Tanzania. Nitakusomea wa kwanza mpaka wa mwisho na tutaangalia nini ambacho kimetokea baina ya wasanii hawa wakubwa 10 ambao wameingia katika top 10 ya wasanii ambao wametazama zaidi katika mtandao ule pale wa YouTube. Bwana, kuna maneno yamejitokeza katika wasanii hawa wa 10. Yaani kuna baadhi ya watu wametoa maneno machafu, lakini kuna baadhi ya watu wamesifia orodha hii hapa ambayo inawaonyesha wasanii hao 10 bora katika mtandao ule pale wa YouTube. Bwana, moja kwa moja kuna baadhi ya wasanii wakubwa wa record label kubwa kutoka hapa Tanzania. Nikimzungumzia pamoja kwa moja mtu mzima Harmonize ametoa maombi yake, lakini pia vile ametoa na malalamiko yake juu ya takwimu hizi hapa ambazo zimetoka mwezi huu wa tano, zikionyesha wazi kabisa kwamba ni wasanii gani 10 bora ambao wamefanya vizuri kweli kweli katika mtandao ule pale wa YouTube. Watu tukasome haraka haraka tukaangalia nini nani ameingia namba 1 mpaka namba 10, na tuangalie nini ambacho ujumbe gani ambao mtu mzima Harmonize ameweza kuandika juu ya takwimu hizi hapa ambazo zimetoka siku hii ya leo katika mitandao hiyo ya kijamii, takribani wasanii 10 bora katika mtandao ule pale wa YouTube. Bwana, wa kwanza kabisa ni mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz ambaye ameshika nafasi ya kwanza, lakini pia vile vile amepata views takribani milioni 38 na laki moja. Huyo ni mtu wa kwanza, lakini mtu wa pili kabisa ni lebo ile ile ya WCB na usi mwingine bali ni Rayvanny Vanny Boy amepata takribani views milioni 13 na laki mbili katika mtandao ule pale wa YouTube. Lakini mtu wa tatu ametoka katika lebo ile ya Konde Music Worldwide na usi mwingine bali ni Harmonize amepata takribani views milioni 13 na laki mbili. Lakini mtu wa nne ni mtu ambaye anafanya vizuri kweli kweli katika mziki huu wa Bongo Flava na usi mwingine bali ni Marioo amepata takriban views milioni 10 na laki mbili. Lakini mtu wa tano pia vile vile ametoka katika lebo ile ya WCB na huyu ni mwanadada ambaye anafanya vizuri kweli kweli katika game hili la mziki wa Bongo Flava na huu si mwingine bali ni Zuchu. Bwana Zuchu amepata takriban views milioni 9 na laki nne katika mtandao ule pale wa YouTube. Lakini pia vile vile namba 6 ametoka tena lebo ile ile ya WCB na usi mwingine bali ni Mbosso Khan, Mbosso Mapenzi amepata takriban views milioni 7 na laki tano katika mtandao ule pale wa YouTube. Lakini pia vile vile namba 7 ni mtaalamu wa muziki kutoka pale Kariakoo na unamzungumzia Mfalme ama Ali Kiba amepata views takribani milioni 4 na laki nne katika mtandao ule pale wa YouTube. Lakini namba 8 huyu ni kijana ambaye anakuja kwa kasi kweli kweli katika game hili la muziki wa Bongo Flava na anafanya vizuri kweli kweli katika muziki huu wa Bongo Flava. Bwana huyu anaitwa Zablon Singa amepata views takribani milioni 3 na laki tano katika mtandao ule pale wa YouTube. Lakini namba 9 ni mtu mzima kutoka pale lebo hili ya WCB na usi mwingine bali ni Lava Lava amepata takribani views milioni 9, milioni 2 na laki tisa. Huyo ni Lava Lava ambaye amepata takribani views milioni 9, milioni 2 na laki tisa. Lakini mtu mzima ambaye anafunga dimba ni huyu kijana ambaye anakuja kwa kasi kweli kweli anaitwa Jay Melody. Bwana Jay Melody amepata takriban views milioni 2 na laki tisa. Huyo ndiye anayefunga dimba katika top 10 ya wasanii ambao pata views wengi katika mtandao ule pale wa YouTube katika mwezi huu wa tano katika mwaka 2022. Bwana, ukiangalia katika takwimu hiyo utagundua wazi kabisa kwamba timu nzima ya WCB wameingiza watu wengi kwelikweli katika chati hizi hapa. Yaani kuna Nasibu Abduli, kuna Diamondplatnumz, kuna Rayvanny, kuna Zuchu, kuna Mbosso na kuna Lavalava. Takriban wasanii watano wametokea katika record label ile ya WCB. Sasa kuna matatizo ama vitu ambavyo havijakaa sawa. Mtu mzima Konde Boy bwana ama Harmonize amevigusia, na hivi ni vitu ambavyo amevigusia kutoka baada ya takwimu hizi kutoka katika mitandao ya kijamii zikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Harmonize ameshika namba 3 katika mtandao ule pale wa YouTube. Bwana, ukiangalia hizo takwimu utagundua wazi kabisa kwamba Rayvanny amepata takriban milioni 13,200,000, lakini pia vile vile mtu mzima Konde Boy Harmonize amepata takriban views milioni 13,200,000. Yaani hawa wote wamegonga sawa views. Yaani milioni 13,200,000 kwa Rayvanny, lakini pia vile vile ni milioni 13,200,000 kwa mtu mzima Harmonize. Sasa baadhi ya watu wamekuwa wakitoa malalamiko kwa nini mtu mzima Harmonize hajawa namba 2, amekuwa namba 3, ukizingatia kwamba views wake wamekuwa sawa sawa na mtu mzima Rayvanny. Hilo ni jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakizungumzia na wameona kubezwa kwa mtu msanii huyu ambaye ni Harmonize, lakini pia vile vile baadhi ya watu wamekuwa wakizungumzia kwamba watu wanampendelea sana sana record label ile ya WCB, na ndio maana Rayvanny amekuwa namba 2 na watatu amekuwa Harmonize. Hili ni jambo ambalo halijakaa sawa, lakini sijui kwa nini watoaji takwimu wa data hizi wamekuwa wakiweka namba 2 Rayvanny na namba 3 Harmonize, ingawa wamegonga sawa sawa views katika mtandao huo wa YouTube. Bwana, kuna mapendekezo ya watu wengi hapa wamekuwa wakisema kwamba kama mtu amekuwa ukipata views sawa, inabidi waangalie herufi ya kwanza ya msanii ambaye watu hao wawili wamekuwa wakigongana, herufi ya kwanza ya msanii ndiye iwe juu kuliko ya mwenziwe. Hivyo basi hapa ingebidi Harmonize awe wa pili na Rayvanny awe wa tatu, ukizingatia kwamba herufi H ndiyo inaanza kuliko R. Sasa inawezekana vipi Rayvanny akawa namba 2 na Harmonize akawa namba 3, ili hali Harmonize herufi yake ni ya mwanzoni kabisa na Rayvanny herufi yake ni ya mwisho katika herufi hizi mbili kati ya H na R. Sasa watu ni mapendekezo yao, lakini tujajua ni nini ambacho wamekiangalia kwa watoaji wa takwimu hizi mpaka Rayvanny amekuwa namba 2 na Harmonize amekuwa namba 3. Bwana, hayo ni malalamiko ya wadau, lakini mtu mzima kama Konde Boy na mashabiki wake wanasema wazi kabisa kwamba bado wanaendelea kupambana na bado wanaendelea kupambania kombe na kufikia namba 1 katika mtandao ule pale wa YouTube kwa aliyotazama zaidi katika mwezi ule wa 6. Bwana, mambo ni moto kwelikweli. Basi dondosha comment yako na pia vile vile make sure una subscribe kwa ajili ya update zaidi.